Hiyo ndio fikiria mimi namna gani. Siku moja hiyo nimecheza na mtu ambaye ana tishio. Ya, kwa hiyo yani sikuwa shwari pia, lakini nisingependa amalize na akitaka rematch anataka asimalize.
Pambano hili lilitia maana ambayo alikuwa na mvuto sana kwa mchezo, kila mtu alikuwa anaamini ushindi. Ngumi zinatoka, tumeona mkipigana kwa kweli raundi nzito. Tamani ushindi wa KO.
Kwa kweli nilitamani, lakini bondia mwenzangu Saleh Kasim ni bondia mzuri, bondia tishio. Ya, ni bondia mzuri, bondia tishio, ana speed, ana power. So game ilikuwa imebalance upande wake, lakini nimemzidi maarifa kama nilivyosema mwanzo kwamba yeye mzuri lakini mimi mzuri zaidi yake. Yaani kuna vitu nimemzidi na nitamzidi kwa sababu kila siku nafanya mazoezi na kila siku. Yaani akitaka rematch ndo nazidi kumpiga kwa sababu mimi kila siku nabadilika, kila siku nafanya mazoezi.
Hongera sana, ni mchezo wako wa pili, lakini inaonekana pia pambano hili ulishinda. Unadhani wapi huko unafanyaga sana mazoezi kiasi cha kwamba unafanikiwa kuwa mshindi?
Mazoezi nafanya gym na makocha wangu, lakini pia mimi mwenyewe kama boxer na muda wangu special ambao nafanya mazoezi ya kijini jini. Yaani mazoezi hayo haoni mtu zaidi yangu mimi na vitu vilivyonizunguka, lakini haoni mtu wa mazoezi, ndio maana nakuwa mkali zaidi yake.
Okay, na kwa kumalizia, unaambia nini vijana wenzako ambao wanatamani kuingia kwenye mchezo wa boxing kama wewe, kwa sababu wengi wanadhani haiwezekani?
Boxing inawezekana, lakini cha kwanza mchezo huu hautakiwi kulazimishwa. Mchezo huu unatakiwa uupende mwenyewe. Ya, upende mwenyewe kama mimi mwenyewe nilivyokuwa nimeupenda mchezo, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba sina muda mrefu sana kwenye boxing, na kama miaka 2, lakini kwamba ile kuupenda mchezo na yaani nafanya mazoezi kwa juhudi, kwa bidii zote, ndio maana nazidi kuwa mkali na kwa muda mfupi tu nimezidi kuwa tishio, kwa sababu napenda mchezo na nafuatilia. Na wote wapinzani ni wazuri, lakini yani niseme tu zote kwa zote zimebalance, kwa sababu Mwakyembe naye ni mzuri, lakini kuna vitu nimemzidi, huyu naye ni mzuri, kuna vitu nimemzidi. Kwa hiyo wote wamebalance. Ya, siwezi kusema huyu mkali huyu mkali.
Utakuwa hujatendea haki kama hujaambia mashabiki zako wa Mbagala, kwa sababu walitegemea sana ushindi siku ya leo. Na nini la kuambia?
Bwana, mashabiki zangu we, huu ni mwanzo tu, alafu mimi nahitaji sana support zenu. Ya, wana Mbagala msiniangushe, mimi ni kijana mwenzenu, kijana wenu, kijana mdogo, nahitaji mafanikio, nahitaji kufika mbali. Nahitaji support yenu wana Mbagala wote. Pia vile vile mablaza wote walionisupport 26 Live, ya brother Shebi Tozi popote ulipo, Tuga Busy ya Shedraki kutoka Kigamboni, popote walipo, nawashukuru sana mablaza. Ya. Kweli kwanza mimi mwenyewe natamani sana, huwa roho inaniuma kuona mabondia wenzangu, lakini wao wakubwa. Lakini mwenyewe natamani pia siku nakuja kupima, siku nakuja kucheza nije na watu wengi, yani wana Mbagala, wana wapi, nipate mashabiki kutoka mbali, sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kweli mimi nina ndoto za kutimiza nyota 5 na kwenda kucheza nje ya nchi, sio hapa tu Tanzania, nje ya nchi zaidi, mbali na mbali zaidi. Na niweze kurudi na ushindi, sio kucheza na kwenda kupoteza kwa pia. Natamani nicheze mbali na nje, yani nje ya nchi na niweze kurudi na ushindi.